Mwanadada Gigi Money amepitia mambo mazito hatua baada ya hatua ndani ya wikendi hii kwa kupitia video ambazo zilisambaa mitandaoni za utupu zinazodaiwa kwamba ni za kwake, na video hizo zilishika attention za watu wengi sana na zilimfanya mwanadada huyu kuweza kuposti mambo mbalimbali, huku nyingine akidai kwamba amesikia kuna video kwamba anachafua hali ya hewa kwa kupitia api ya mwanadada anaishi Marekani Mange. Lakini pia kwa sababu video ilitokea kule, anadai kwamba watu wakaangalie, hivyo watu wakahisi huenda ni kweli, lakini matukio yaliyofuata yameendelea kusikitisha watu, yamesikitisha watu, kwani Gigi ameonekana ni mnyonge, lakini pia anaonekana kukwazwa sana na kitendo hicho, mpaka ilipelekea kuweza kutamani kifo. Na kwa kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuandika ujumbe ulioshtua watu wengi, kwani aliandika posti ambayo iliambatana na picha yenye kitanzi. Picha hiyo ilikuwa ni picha ya kitanzi kama mtu anataka kujinyonga, na akaambatanisha na ujumbe unaosomeka God I'm tired, God I'm tired, yani Mungu nimechoka, I want to rest. When God I'm so weak, God you say I have to depend on you, uko wapi? This is too much for me God. Mungu najaribu kwa ajili ya huyu binti tu, lakini nimechoka, nataka kupumzika. Ni lini Mungu? Najihisi dhaifu, huwa unasema kwamba tukutegemee, uko wapi? Hii ni zaidi kwangu. Mungu najaribu kwa ajili ya huyu binti, lakini nimechoka, nataka kupumzika. Lakini ameendelea kuposti posti mbalimbali kwenye ukurasa wake akielezea kuendelea kuwa anajutia huenda au anasikitishwa na kitendo hichi, kwani ameandika posti nyingine kwamba let's keep surviving and praying, yani tuendelee kujipigania kuishi na kuomba. Posti hii imekuwa na komenti nyingi sana, zaidi ya 4,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini watu wengi wameendelea kumuonesha love, kama official Baba Levo kamwandikia I love you Gigi. Paula kaweka emoji za love, Wema Sepetu za love. Mwingine anaitwa Msafi Lili kaandika kama Bwana angehesabu maovu nani angesimama. Wengine wameendelea kuendelea kumpatia moyo mwanadada huyu. Una maoni gani juu ya watu ambao wanaendelea kuposti picha za wenzi wao au kuposti video ambazo wamekutana nazo mitandaoni za faragha za watu? Ni nini ambacho ungependa kifanyike juu ya watu wanaofanya matendo hayo? Kumbuka kusubscribe and like and comment YouTube yetu, lakini pia dondosha comment yako hapa na share na mwenzako.